Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Na katika afya, uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili umesema kwa sasa wamejipanga vizuri kuhakikisha wanatoa majibu ya wagonjwa yanayopatikana kwa wakati na kwa haraka zaidi ili kuondoa malalamiko yaliyokuwepo hapo awali kuhusu ucheleweshaji wa vipimo vya wagonjwa hao. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo ya taifa Profesa Lawrence Museru imesema uharaka huo wa majibu unakuja baada ya kuimarisha kitengo cha radiology kwa kuweka mfumo mpya wa kisasa.
Sasa wenzetu walioendelea wana mfumo ambao unarahisisha sana utoaji majibu, na hii ni kumhusisha daktari moja kwa moja kwamba yapite kwa mwingine. Kwa hiyo Profesa Minja na wenzake wametusaidia kupata teknolojia ya kisasa kabisa ya namna ya utoaji majibu. Sasa hivi majibu ya radiolojia atakapokuwa yanafika kwa daktari, anapoyasoma atakuwa sasa anaongea, au kwa lugha ya kigeni wanaita kudictate.
Naye mtaalamu aliyesaidiana na wataalamu wengine kuweka mfumo huo unaomfanya daktari kusoma kilichoandikwa na mtaalamu wa radiology Profesa Frank Minja amesema mfumo huo utasaidia kuongeza ufanisi wa kazi, kwani ndio mfumo unaotumika kwa sasa na nchi zilizoendelea duniani. Kwa upande wake, mkuu wa idara ya radiology Dr. Florian Rwakatare amesema kwa siku wanapokea wagonjwa zaidi ya 200, ambapo bado kuna ufinyu wa wataalamu wa radiology na kwa sasa wako 8 pekee.
Fanya mazoezi itasaidia. Sidhani kama labda itasaidia kwamba majibu yatatoka siku hiyo hiyo ama dakika hiyo hiyo, lakini ataongeza ule ufanisi kwamba daktari hatahitaji kutype zaidi, labda ataongea alafu atasahisha ile ripoti, na kwa kiasi kikubwa nadhani itasaidia kuongeza ufanisi wa utoaji wa ripoti za radiology na itawapunguzia kidogo mzigo wenzangu katika radiology katika utoaji wa majibu. Nashukuru sana.